Waheshimiwa wabunge, alisimama jana Mheshimiwa George Mwenisongole kuhusu matangazo ya kazi yanayotolewa hasa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na wakati mwingine vyombo vingine vya serikali ambavyo vinakuwa na takwa la kumtaka yule muombaji awe amepitia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Na Mheshimiwa mbunge alijaribu kujenga hoja yake kwamba kigezo hiki kinawaondoa wengine ambao hawajapata fursa ya kwenda kwenye hayo mafunzo ya JKT, kwa sababu JKT haina uwezo wa kuwapokea watoto wote, na kwa sababu hiyo kuna watoto ama tuseme vijana ambao wanakosa hizo fursa kwa sababu kigezo hicho wanakuwa hawana. Sasa jana nikashindwa kuitoa hoja kwenu kwa sababu nilitaka kujiridhisha kama bunge hatujawahi kufanya maamuzi juu ya jambo hilo, ili tusije kuwa tunafanya maamuzi juu ya maamuzi mengine, maana jambo hilo nilisema limeshawahi kuzungumzwa huko nyuma. Sasa kabla sijasema maamuzi, baada ya kupitia hizo taarifa rasmi za bunge, siku ya tarehe 9 Novemba 2021 Mheshimiwa Ngwasi Damas Kamani alikuwa anachangia mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa na mwongozo wa kuandaa mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Akachangia kuhusu jambo hilo na alitaja hapa mifano ya taasisi kama TAKUKURU, polisi, TANAPA na TRA kwamba walikuwa wakiweka kigezo hiki cha muombaji kuwa awe amehitimu mafunzo ya JKT. Kwa hiyo akaeleza na akatoa ushauri wake hapo kuishauri serikali. Na wakati huo aliyekuwa spika Mheshimiwa Job Yustino Ndugai alizungumzia swala hili na kwamba kitendo hiki ni cha ubaguzi ambacho hautakiwi kufanywa na serikali. Kwa hiyo haikuwa imeelekezwa serikali ifanyaje, lakini Mheshimiwa Ndugai alieleza serikali kwamba kitendo hiki kinaleta hiyo hoja ya ubaguzi na nazo Hansard hapa. Halafu tarehe 2 Februari 2023 Mheshimiwa Abdalla Jafari Chaurembo akiwasilisha taarifa ya mwaka ya shughuli za kamati ya utawala na serikali za mitaa kuhusu taasisi ya Sekretarieti ya Ajira katika utumishi wa umma, alitoa taarifa kuwa kamati imebaini changamoto ya baadhi ya vijana wanaoomba kazi serikalini kukosa kwa kigezo cha kutokuwa na cheti cha kuhitimu mafunzo ya JKT, wakati si vijana wote wanaomaliza masomo ya kidato cha sita wanaopata fursa ya kwenda kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Sasa kwenye taarifa ile ya kamati walitoa kama ushauri kwamba wanashauri serikali ione umuhimu wa kuwawezesha vijana wote wanaomaliza masomo ya kidato cha sita kuhudhuria mafunzo ya JKT, ndipo iweke kigezo hiki. Kwa maana ya kwamba pamoja na kwamba hii ilikuwa ni taarifa ya kamati, kama ingeletwa kama azimio yangekuwa ni maamuzi ya bunge. Kwa hiyo walileta kama ushauri, kwa hivyo serikali labda bado inatafakari huu ushauri. Kwa hiyo bunge halikufanya maamuzi yote kuhusu jambo hili. Lakini tarehe 19 mwezi Aprili mwaka 2023 Mheshimiwa Mhandisi Ezra John Chiwelesa akichangia bajeti ya Wizara ya Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora alizungumzia changamoto hii ya ajira kwa kigezo cha kuwa na cheti cha kuhitimu mafunzo ya JKT, wakati kiuhalisia serikali haijaweza kuwapeleka JKT watoto wote wanaomaliza masomo yao. Kwa hivyo yeye alitoa pia mfano wa ajira ambazo zinatolewa, na yeye alienda kwenye ajira za uhamiaji na magereza na kuomba serikali ilitazame upya swala hili ili watoto wa Tanzania wote waweze kupata nafasi hizo bila hicho kigezo. Tarehe 9 Februari 2024 Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa wakati akiwasilisha taarifa ya mwaka ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama alizungumzia kuhusu athari za uchakavu wa miundombinu kwenye kambi za JKT ambao umechangia mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria kutolewa kwa muda mfupi na kwa vijana wachache. Pamoja na mambo mengine, alishauri serikali iandae mkakati madhubuti wa kuboresha mafunzo ya JKT kwa kujenga, kukarabati, kuendeleza na kuimarisha miundombinu iliyopo katika kambi za JKT ili watoto wote wanaomaliza masomo yao waweze kujiunga na JKT. Kwa hivyo hata hapa kamati yetu ya mambo ya nje, ulinzi na usalama haikuweka kwenye azimio, imeweka kwenye ushauri wa kamati kwa serikali, na kwa serikali kwa mujibu ambao serikali ambalo bunge ilihojiwa tarehe 9, serikali ilichukua hayo maoni ama ushauri. Sasa waheshimiwa wabunge, kwa sababu kwa kupitia taarifa hizi kunaashiria kumekuwa na ushauri wa wabunge, lakini pia kumekuwa na ushauri wa kamati mbili za bunge, na wabunge ambao wamechangia kuhusu hoja hii nimeshawataja hapa. Maana yake bunge halijawahi kufanya maamuzi juu ya matumizi ya kigezo hiki. Kwa hivyo ni halali yake mheshimiwa mbunge kupewa nafasi kwa ajili ya kuleta hoja hii. Mheshimiwa George Mwenisongole. Sasa kwa sababu nimetoa maelezo kwa kirefu na jana ulipata nafasi ya kutoa maelezo, leo eleza kwa kifupi, toa hoja kwa bunge kama utaungwa mkono. Haya, tutaendelea. Mheshimiwa George Mwenisongole.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kumalizia hoja yangu ya jana. Kama nilivyotoa maelezo yangu ya jana, kuna maelfu ya wanafunzi wa form 4 ambao wanamaliza kidato cha 4, karibu takribani 500,000. Kuna wanafunzi 200,000 wa kidato cha 6 wanaomaliza kidato cha 6. Kuna wanafunzi milioni 1 wa darasa la 7, na wote hawa wangependa kupata nafasi ya kuajiriwa katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na kwa sababu kwa sasa jeshi letu la kujenga taifa halina uwezo wa kumchukua kila mwanafunzi anayetaka kwenda, halina uwezo wa kumpokea kila mtu, wanaopata nafasi ni wachache, na hao wachache wanaopata nafasi ndio wanaopata nafasi ya kuajiriwa katika vyombo vya ulinzi na usalama. Hivyo Mheshimiwa Spika, mimi naomba kutoa hoja kwamba kigezo hichi kiondolewe. Lakini vile vile kwa sababu kwa sasa mchakato wa ajira unaendelea, idara ya uhamiaji mchakato unaendelea, idara ya TAKUKURU wanaendelea na magereza wanaendelea, naomba kwa heshima ya bunge hili mchakato huo usimamishwe. Vijana ambao hawakupata nafasi ya kuomba kuajiriwa katika hivyo vyombo kwa ajili ya hicho kigezo wapate nafasi ya kuomba ili wapate waajiriwe. Naomba kutoa hoja Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Haya, baada ya hoja kuungwa mkono kwa utaratibu wetu, na kwa sababu leo ni siku ya mwisho, watachangia wabunge wachache sana kwa sababu hoja imeshaeleweka. Mheshimiwa Felista Njau atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Mzava. Mheshimiwa Tabasamu ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza niunge mkono hoja ya Mwenisongole kwamba vijana wengi wanaachwa na kunakuwa na mgawanyiko wa usawa. Mheshimiwa Spika, kipengele hiki kimechukuliwa na jeshi letu, majeshi yote kwa ujumla, lakini kuna watu wengine wamesha adapti tena. Kwa hiyo tayari inapunguza wigo wa vijana wetu wenye weledi na fani zao kuajirika. Mheshimiwa Spika, mimi niko kabisa upande wa Mwenisongole kwa sababu Mheshimiwa Spika, mpaka sasa majeshi yetu hayana uwezo wa kuaccommodate vijana wa JKT. Lakini ichukuliwe kigezo vijana waende kwenye usaili. Wale watakaopita, Mheshimiwa Spika, serikali au taasisi husika ichukue jukumu la kuwapeleka kama kigezo nicho, kwa sababu tukiwaacha tu wakaheng, tatizo linakuwa kubwa, kwa sababu huko mtaani kuna minong'ono. Lakini Mheshimiwa Spika, hatuwatendei haki kwa sababu wao hawana makosa, kwa sababu hakuna maeneo ya kutosha ya kuaccommodate vijana hawa. Mheshimiwa Spika, kamati ilijadili kwa kina sana na ikaona hili gepu na tayari tulileta mapendekezo, lakini Mheshimiwa Spika haitoshi kwa sababu wimbi linazidi kuongezeka mtaani, lakini wataalamu wenye weledi mpana tunashindwa kuwatumia kutokana na kigezo tu hawajaenda JKT. Mheshimiwa Spika, tunaomba serikali ilichukuliwe kwa umuhimu wake, vijana hawa wachukuliwe, wafanyiwe usaili, wakienda vizuri serikali iwachukue iwapeleke JKT. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waheshimiwa wabunge, kelele zimekuwa nyingi sana. Kelele zimekuwa nyingi sana. Tupunguze sauti. Mheshimiwa Dr. Christina Mzava atafuatiwa na Mheshimiwa Hamis Mwagao Tabasamu. Mheshimiwa Husna Sekiboko ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi kuchangia hoja iliyoko mezani kwako kutokana na kigezo ambacho kinawekwa na vyombo vyetu vya ulinzi inapofika swala la kuajiri vijana wetu. Mheshimiwa Spika, huu ni ubaguzi kwa sababu nchi yetu ya Tanzania tumejenga shule nyingi sana za kata. Vijana wengi wanasoma wanahitimu form 4. Vijana wengi wanasoma wanahitimu kidato cha 6. Vijana wengine wanakwenda moja kwa moja mpaka chuo kikuu. Lakini inapofika swala la kuwaajiri katika vyombo vyetu vya ulinzi, kigezo cha kuhudhuria mafunzo ya JKT inakuwa ni kigezo kimojawapo. Hii inawanyima fursa na haki vijana ambao hawakupata fursa ya kwenda JKT. Mheshimiwa Spika, ikumbukwe kwamba vijana wanaomaliza kidato cha 6 ni wachache sana ambao wanapata fursa ya kuhudhuria hiyo JKT kwa kipindi cha miezi mitatu, lakini vijana wengi hawapati hiyo fursa. Inapokuja swala la ajira, kigezo kimojawapo inakuwa ni lazima wao wamepitia JKT. Hiki ni kitendo ambacho kinawanyima fursa watoto wetu, kinawanyima fursa wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, sio hivyo tu, hata kigezo cha kuwa lazima wawe na kitambulisho cha.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Spika, ninaomba sana kitambulisho cha NIDA.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Mzava, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa. Muda umeisha, naona kengele imeshagonga hapa.
Mheshimiwa
Kwa hiyo muda wako umekwisha na taarifa inabidi isije.
ndio. Yes.
Asante sana. Mheshimiwa Hamis Mwagao Tabasamu atafuatiwa na Mheshimiwa Husna Sekiboko. Mheshimiwa Agnes Mathew Marwa ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, ni kwamba upendeleo unaofanyika wa dhahiri kwa ajili ya watu wanaochaguliwa, wanafunzi wanaochaguliwa, vijana wetu kwenda JKT, sisi tunaomba serikali irudishe mfumo uliokuwepo zamani. Hakuna njia nyingine yoyote ambayo itakoweza kulifanya hili jambo liwe sawa. Leo vijana wetu kule katika mawilaya, katika majimbo, wabunge sisi tunakuwa wahanga, simu zinakuwa nyingi. Kwa nini mtoto wangu hakuchaguliwa? Sasa hili jambo linatesa wazazi.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, unajua kila mbunge kapewa dakika 2. Kwa hivyo ukitoa taarifa haya, Mheshimiwa Sanga.
Ninaungana na Mheshimiwa Tabasamu. Mfumo wa zamani wa serikali ulikuwa kama ajira ziko 1000, ajira 200 zinaenda wanatoka JKT, ajira 400 zinatoka katika kundi maalum, zilikuwa zimeenda zimegawanywa kwa mfumo huo ili kuweka inclusive kwenye upatikanaji wa ajira za serikali. Kwa hiyo hiki anachokizungumza Tabasamu, mfumo wa zamani wa serikali ulikuwa unafanya kazi vizuri zaidi kuliko mfumo huu.
Mheshimiwa Tabasamu, naipokea taarifa hiyo.
Amenilia muda wangu, taarifa siipokei. Mheshimiwa Spika, dakika umenipa dakika moja, dakika mbili. Ni kwamba tunao wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha sita, wanafunzi wamemaliza kidato cha nne, wamekaa pale wanasubiri kwenda makambini. Tunachoiomba serikali itenge bajeti kubwa, turudishe mfumo wa zamani kupeleka vijana wote waliomaliza kidato cha sita waende JKT.
Haya, asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Husna Sekiboko atafuatiwa na Mheshimiwa Agnes Mathew Marwa. Mheshimiwa Shangazi ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, naona mambo mawili katika hoja hii. Jambo la kwanza ni haki ya kila kijana wa Tanzania kuajiriwa. Lakini jambo la pili ni namna na taratibu zinazotumika na vyombo vingine vya usalama ukiacha jeshi katika kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Spika, katika nchi ambayo bado hatujawa na uwezo wa kuwapeleka vijana wote kwenye Jeshi la Kujenga Taifa, tunatenda dhambi kuwabagua na kuajiri wengine kwa kutumia kigezo cha kupita kwenye Jeshi la Kujenga Taifa, kwa sababu wapo vijana wengi wanatamani kuingia Jeshi la Kujenga Taifa, lakini hawakuwahi kupata hiyo fursa ya kupita. Kwa ukisema aajiriwe aliyepita JKT, Maana yake kwanza alikosa nafasi ya kuingia JKT, lakini pili unamnyima tena nafasi ya kuajiriwa. Hii ni dhambi, Mheshimiwa Spika, bunge lako lisikubali kupita kwenye dhambi ya namna hii. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ukiondoa jeshi la wananchi au majeshi, kwa mfano polisi. Polisi ni diplomatic unit. Wao wanapashwa kwenda kufanya masuala ya upelelezi, masuala ya kidiplomasia, masuala ya kupeleleza uhalifu wa nchi. Unapopeleka wanajeshi waliofundishwa kupiga, kuua na kufanya vitu vya namna hiyo kwenye taasisi ambazo kazi yake pase sio hizo za mauaji na vitu vya namna hiyo, Mheshimiwa Spika, ndio sababu tunapata malalamiko mengi ya wananchi wanateswa wakati wa upelelezi, wananchi wanafanyiwa mambo mabaya huko kwenye vikosi vingine kama maeneo ya TANAPA na kadhalika, kwa sababu kuna sehemu tumekosea, tumepeleka wanajeshi piwa kwenye taasisi ambazo hazihitaji utaalamu wa kijeshi. Mheshimiwa Spika, nashukuru, naunga mkono hoja.
Kidogo hapo mwisho naona nimepata changamoto na mchango wako. Umesema maeneo wanayochukua wanajeshi watu wana
Mheshimiwa Spika, tunapeleka vijana waliopita JKT TAKUKURU, tunapeleka vijana waliopita JKT polisi, ili ajiriwe polisi, kigezo mojawapo ndio hiko apite JKT. Tunapeleka magereza na maeneo mengine mengi. Lakini Mheshimiwa Spika, mafunzo ambayo kijana wa JKT anapewa ni ya kupigana na mtutu, ni ya kupigana na adui. Shughuli anazokwenda kuzifanya polisi sio pasee za kupigana. Matokeo yake tunakuta malalamishi.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Spika, yapo malalamiko maeneo mengi wakati wanahojiwa, wakati wanafanyiwa upelelezi, wananchi wamepigwa, wameteswa, wamefanyiwa interrogation kiasi ambacho hata wengine wamepoteza na maisha.
Sawa. Sasa kwenye hii sehemu ya mwisho kwa muktadha wa mchango wetu hapa, lakini ili taarifa zetu rasmi za bunge zikae sawa, itakuwa si sawa kwamba kwa kuwa hawa wamepitia haya mafunzo ndio maana kuna hizo changamoto. Changamoto zile nafikiri ni binafsi, yule anayefanya anakuwa na changamoto zake, na ndio maana na wao wanaendelea kufanya marekebisho mbalimbali linapotokea changamoto kama hiyo. Kwa hiyo sichukuliwe kwamba hawa wanaochukuliwa ndio wenye changamoto, kwa sababu kule jeshini wamo wabunge humo hatujaona wakileta changamoto ambao wamepitia huko JKT. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, hiyo sehemu ya mchango ya hawa na zile changamoto tutaiondoa ili taarifa zetu rasmi za bunge zikae sawa, lakini pia nimetoa hayo maelezo ya ziada kwamba wale wanaofanya hizo changamoto kwenye hayo majeshi yetu ama kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ni changamoto binafsi kuliko kuwa za kundi ambalo limepitia JKT. Mheshimiwa Agnes Mathew Marwa atafuatiwa na Mheshimiwa Rashid Shangazi. Mheshimiwa Omar Omar ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa JKT wanakwenda kujifunza ukakamavu, uzalendo, uraia na mengineyo, Mheshimiwa Spika, kutokana na dhana ya vijana wengi kwamba wanabaguliwa kutokana na nafasi hizi kwa sababu hawajapitia JKT, mimi ushauri wangu kwa serikali, sisi kama bunge tuishauri serikali kwanza wachaguliwe, isiwe si kwa kigezo cha kwamba lazima awe ametoka JKT. Baada ya kuchaguliwa ndio wapelekwe JKT wote ili kusudi watimize vigezo vya kuchaguliwa katika ajira husika. Kwa sababu hata kipindi cha nyuma tunakumbuka walikuwa wakichaguliwa kwanza, wanapochaguliwa ndio wanapelekwa kwenye mafunzo ya JKT ili kwenda kwenye ajira. Na hata kama wanakuwa wamekwenda JKT baada ya kuwa wametoka mashuleni, ni kwamba bado wanakuwa hawajajiweka kiakili kwamba wanakwenda kufanya kazi ya jeshi la polisi au na majeshi mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ombi langu ni kwamba serikali sasa ikubali kwamba waajiriwe kwanza vijana, alafu wapelekwe kwenye mafunzo ya JKT ili na wao waweze kupata ajira. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Rashid Shangazi atafuatiwa na Mheshimiwa Omar Omar. Mheshimiwa Mpina ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Kwanza naanza kwa kuunga hoja mkono ya Mheshimiwa Mwenisongole. Mheshimiwa Spika, jambo hili ni baya sana kwa sababu kwanza linakiuka katiba, ibara ya 22 kipengele kidogo cha pili kiko wazi kwamba hapa kuna ubaguzi. Lakini Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya kwanza na ya pili ya nchi yetu zilikuwa na mapato ambayo si makubwa sana, lakini bado katika awamu hizi waliweza kupeleka vijana wote waliomaliza kidato cha sita kwenda mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria, na ilikuwa ni lazima vijana wote waende, na tumeona wakienda kujifunza uzalendo, ukakamavu na kila kitu, na ndio ambao waliobahatika kupata mafunzo hayo wametufikisha mahali pazuri katika taifa. Sasa mimi ninaombi, kwa kuwa tatizo kubwa la JKT ni fedha, kwamba hawapati fedha za kutosha, basi wangeangalia kuratibu haya mafunzo badala ya miezi mitatu ya sasa wayapunguze hata kwa mwezi mmoja, ili vijana wote waweze kwenda kama tatizo ni gharama. Lakini la pili ni Wizara ya Fedha sasa kuona uwezekano wa kuweza kutoa fedha za kutosha kwa ajili ya JKT ili vijana wote wanaomaliza kidato cha sita waende wakapate mafunzo haya muhimu ambayo yanasaidia pia kutambua na kuelewa uzalendo wa taifa lao. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Omar Omar atafuatiwa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina. Mheshimiwa Patrobas Katambi ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kwanza naunga mkono hoja hii tulionayo hapa mezani. Na sababu zangu kwa kweli, kwanza tunatengeneza ubaguzi, na ubaguzi huu upo katika nchi yetu yote ya Tanzania. Tukiangalia JKU, tukiangalia na JKT, kwa sababu Zanzibar tuna JKU, wenzetu huku Tanzania bara tuna JKT. Kwa hiyo hili ni moja katika jambo ambalo vijana wetu wengi tunawakosesha fursa muhimu za kufanya kazi zao ambazo ni muhimu kwao. Lakini la pili ni kwamba vijana wengi tunawapunguzia umri. Umri wao unapofika kuajiriwa, kwamba tunavyojua kwamba jeshi la polisi lina vigezo maalumu, jeshi la magereza na majeshi yetu yote yana vigezo maalumu vya umri. Kwa hiyo kipengele cha umri ni kipengele ambacho tunawanyima fursa. Vijana anakwenda ana umri wa miaka 25. Sasa leo unampeleka siku zote naomba nafasi, hapati JKU, hapati JKT. Matokeo yake mpaka anafika miaka 35. Kweli jeshi la polisi lina uwezo wa kumwajiri kijana mwenye miaka 35? Haiwezekani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naunga mkono hoja hii. Kwa kweli tuhakikishe kwamba kipengele hichi tumekifuta kabisa na uzalendo utumike ili vijana wetu waendelee kupata ajira katika nchi yetu. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina atafuatiwa na Mheshimiwa Patrobas Katambi. Mheshimiwa Jumanne Sagini ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa natambua tatizo kubwa la ajira nchini, lakini hoja ya mtoa hoja ya kuondoa kigezo cha JKT kwa vijana wetu wanaochaguliwa kwenye haya majeshi yetu, moja, je, hapa tunataka kutibu nini? Mheshimiwa Spika, mpaka sasa hivi vijana wenyewe wa JKT waliopo ambao wameshajitolea muda mrefu ni wengi. Ukiniuliza mimi jimboni kwangu wako zaidi hata ya 200. Kwa hiyo hata ukisema na wengine waingie, tunataka kwamba hawa watapata hizo nafasi. Nafasi zinazotolewa sasa hivi hata wale wa JKT hata 5% yenyewe haifiki. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi kama watunga sera hili swala tutafute namna nyingine ya namna ya kutafuta ajira ya vijana wetu, lakini hii bado haiwezi kutusaidia hata tukifanya haya maamuzi leo. Leo waniambie waheshimiwa wabunge, zilipopatikana nafasi za uhamiaji mlipata wangapi kwenye jimbo lako? Zilipopatikana za polisi walipata wangapi? Kwa hiyo hata ukisema vijana wengine waongezeke, bado hii haiwezi katibu tatizo tulilo nalo. Lakini je, hii inatuwezesha kuwa na jeshi imara? Kama vyombo vya dola viko comfortable kwamba vinapomchukua kijana ambaye walau ana mafunzo ya awali ya kijeshi, vinatengeneza askari wazuri, tatizo letu sisi ni nini? Je, haya maamuzi haya yatatusaidia kutengeneza jeshi? Lakini lingine ni kwamba message tunayoipeleka sasa, wengine vijana wameshajitolea miaka mitatu kwenye makambi ya jeshi, alafu tukachukue mwingine wa kawaida, inatusaidia?
Kengele imeshagonga Mheshimiwa. Asante sana. Mheshimiwa Patrobas Katambi atafuatiwa na Mheshimiwa Jumanne Sagini. Mheshimiwa Innocent Bashungwa ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa fursa hii. Mheshimiwa Spika, mimi ninataka tu kuchangia kwenye eneo moja kwa sababu Aligusia kifungu cha ibara ya 21(2) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi niongeze ibara ya 12 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatoa usawa kwa wananchi wote au kwa binadamu. Kwa msingi huu wa usawa, kuna katika taratibu kuna equity na equality. Sasa kwenye misingi ya utoaji wa ajira huwa kuna masharti, sifa na vigezo. Katika masharti, sifa na vigezo ambavyo vimeainishwa kwa mujibu wa sheria mbalimbali, katiba hii imeruhusu pia sheria nyingine zilizotungwa kwa mujibu wa katiba kutengeneza utaratibu wa kutoa fursa na nafasi kwa Watanzania kulingana na sifa, hali, lakini pia mahitaji na vigezo. Moja ya maeneo ni kwenye vyombo vya ulinzi na usalama katika ibara 117, na hapa inatoa ruksa kwamba katika vyombo vilivyoundwa na kwa mahitaji yao wanayo haki ya kuweza kutengeneza taratibu bila kuvunja sheria ya kuweka sifa, masharti na vigezo ili katika kurahisisha utekelezaji wa majukumu. Sasa katika sifa hizi ambazo zimeelezwa, Mheshimiwa Spika, moja kwanza ni vimetolewa vigezo au sifa za waombaji, lakini katika sharti hilo kuna masharti ya lazima na yasiyo ya lazima, na sifa iliyotolewa hapo ni moja ya sifa kama ya ziada, kwa maana ya added advantage kwa mtu ambaye atakuwa amepitia kwenye vyombo vya ulinzi na usalama katika ngazi hiyo. Kwa hiyo halikuwekwa kama sharti la lazima. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, katika
Ngoja ngoja. Mheshimiwa George Mwenisongole, mpelekee matangazo mheshimiwa yale ya kazi, alafu nitakupa nafasi baadaye kidogo ya kuchangia. Mheshimiwa Jumanne Sagini.
nimalizie Mheshimiwa Spika.
Ngoja akuletee yale matangazo, nitakupa nafasi ya kuchangia ukishamaliza kuyapitia. Mheshimiwa Jumanne Sagini.
Mheshimiwa Spika na bunge lako tukufu, tunapokea hizi concern za msingi kabisa za waheshimiwa wabunge kuhusu nafasi za ajira, kutaja kigezo cha kupita JKT kama moja ya masharti ya kujiunga na vyombo hivi. Lakini kama nilivyoeleza jana kwa ufupi, msingi wa msimamo huu ilikuwa ni masuala mawili muhimu kabisa kuliko yote ni imani ya uzalendo, lakini la pili ilikuwa ni kwamba tunapeleka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, lazima tujiridhishe na mwenendo wao. Lakini jingine, Mheshimiwa Spika, ni kwamba hata hizi nafasi zinazotolewa si nyingi kiasi hicho kwamba ukifungulia ndio utapata ufanisi mkubwa wa ajira. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, mwaka huu hizi nafasi zilizotangazwa za upande wa immigration ni watu 400 tu, upande wa fire ni nafasi 200, upande wa magereza nafasi 500 na polisi ni nafasi 1500. Sasa hata kama ungesema wawe Watanzania wote, bila shaka si wote wangeweza kupata hizi ajira, lakini tunaheshimu mawazo yenu. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nikueleze tu kwamba katika taarifa ya haki jinai ambayo tunaendelea kuifanyia kazi, eneo hilo pia tumeelekezwa tulitazame kwa madhumuni ya kuboresha mfumo wa ajira wa vyombo hivi kama ilivyoelezwa na baadhi ya waheshimiwa wabunge. Kwa vile taarifa hii na maeneo mengi ya kufanyiwa kazi, Mheshimiwa Spika, tulikuwa tunaomba maelekezo yako yaende sambamba na kutekeleza ushauri uliotolewa na Tume ya Haki Jinai ili kwa pamoja tu tumekamilisha jambo hili kwa ujumla wake. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema haya, ni kushukuru kwa nafasi ulionipa. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Katambi, uko tayari au niendelee kwa mwingine? Niendelee kwa mwingine. Haya, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa atafuatiwa na Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, tutamalizia na Mheshimiwa Katambi. Mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, upande wa serikali bunge maelekezo yatakayotolewa tuko tayari kuyafanyia kazi, lakini nilipenda Mheshimiwa Spika niseme mambo yafuatayo. Cha kwanza, Mheshimiwa Spika, sisi upande wa serikali tukisaidiwa na bunge lako Mheshimiwa Spika, tusijiconfine kwenye tatizo la ajira la vijana wetu nchini na kuitizama JKT kama mwarobaini wa kumaliza changamoto hii. Mheshimiwa Spika, bunge linayo nafasi ya kusaidia upande wa serikali wa kuangalia ni namna gani tutaongeza wigo wa kuzalisha ajira kwa vijana nchini.
ili tuweze kutengeneza fursa nyingi kwa vijana wetu, kwa sababu kwa upande wa kwa mfano Jeshi la Wananchi Tanzania pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama wanavyo vigezo maalum vya kutafuta vijana ambao wanahitajika kwenda kufanya kazi kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Nikijitolea mfano mimi mwenyewe, nikijiweka kwenye vigezo, yani kwa kuzaliwa mimi si qualify kujiunga na Jeshi la Wananchi Tanzania kwa sababu watu wenye flat feet, mimi na miguu inaitwa flat feet, si qualify kwenda jeshini kwa sababu ukisimama kwenye gwaride muda mrefu, watu wenye flat feet kama mimi huwezi ukahimili kusimama muda mrefu. Lakini pia ukitembea umbali mrefu, watu wenye flat feet kama mimi unaweza ukapata changamoto usifike. Kwa hiyo kigezo kama hicho pamoja na vingine, vyombo vya ulinzi na usalama wana vigezo maalum ambavyo sio kila Mtanzania anaweza qualify kwenda kule.
Kengele imegonga Mheshimiwa.
Kwa Mheshimiwa Spika, mimi nitaka niombe Mheshimiwa Spika pamoja na waheshimiwa wabunge tupokee changamoto la upungufu wa ajira nchini kwa vijana wetu, na bunge pamoja na serikali tutafakari namna ya kuongeza skopu ya kupata ajira nyingi kwa vijana wetu, lakini tusijiconfine kwa JKT peke yake kama silver bullet ya kumaliza changamoto hii. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na nimpongeze mtoa hoja kwa kuleta hoja hii ambayo inaongelea maoni na masuala yanayowagusa Watanzania. Mheshimiwa Spika, moja, hatubishani na hoja kwa sababu jambo linalosemwa lina ukweli ndani yake kwamba kuna watoto wanakosa fursa hiyo kwa sababu walikosa fursa ya kwenda JKT. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa kuwa hoja hii tayari ipo inafanyiwa kazi kupitia maoni yaliyotolewa na tume ile iliyoundwa na Mheshimiwa Rais, na itafanyia kazi hii na baadaye litakwenda kwenye vyombo, vishirikishwe vyombo kwenye kamati kuu ile ya masuala ya usalama, na baadaye mwongozo utatoka wa namna nzuri ya kuweza kutekeleza mambo haya. Niliombe bunge lako tukufu likubali, serikali tupokee jambo hili, liunganishwe kwenye maoni yaliyotolewa na Tume ya Haki Jinai, yafanyiwe kazi kwa pamoja ili jibu litakapotoka litoke likiwa linajumuisha maoni yote ya wadau yakihusisha na haya hapa. Mheshimiwa Spika, katika spiriti ile ile ya taasisi muhimu za nchi hii kuheshimiana, bunge linaheshimiana na mahakama, bunge linaheshimiana na serikali, lakini vyombo vya ulinzi na usalama ni moja ya taasisi nyingine katika nchi ambayo tunaiheshimu. Ningemwomba Mheshimiwa mbunge aridhie kwamba serikali tumepokea jambo hili, litapelekwa kwenye vyombo, litapelekwa kwenye kamati, litajadiliwa na litatolewa uamuzi ili kuweza kuleta utaratibu ambao utakuwa na manufaa si tu kwa ajili ya kuajiri, lakini katika manufaa ya kujenga vyombo ambavyo ni vina nguvu ya kuweza kufanya kazi kwa maslahi mapana ya taifa. Mheshimiwa, masuala ya security ni masuala sensitive. Hata tu kuyajadili kwamba mwongozo wetu wa kuajiri utakuwa huu si kitu sawa sawa. Kwa hiyo tulichukue, lakini nadhani litafanyiwa kazi ili kuweza kuhakikisha kwamba vyombo vyetu vya ulinzi vinazingatia mambo yote kwa maslahi mapana ya taifa, kuliko kutoa maelekezo kwamba mchakato usimame. Yataanza kuingia na masuala ya kihabari habari ama masuala ya namna yote yenye chumvi ambayo yanaweza yakaleta makwazo kwenye vyombo vyetu. Kwa hiyo niliombe bunge na mtoa hoja kwamba hoja ni ya msingi, imepokelewa, iunganishwe na hoja iliyotolewa na kamati ya haki jinai, alafu ifanyiwe kwa pamoja, na la sasa hivi ambalo lilishaendelea liendelee likamilike, lakini hii si la mwisho.
Kengele imegonga Mheshimiwa.
Litatolewa mwongozo ambao utasaidia katika muda mwingine uliosalia.
Asante sana. Mheshimiwa Patrobas Katambi, mtoa hoja ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Nimepitia barua zote za mamlaka ambazo zimetoa, ikiwepo barua ya uhamiaji, lakini pia barua ya Jeshi la Magereza na andiko la TAKUKURU. Zote hizi zimeainisha sifa mbalimbali, mojawapo ikiwa hiyo ya kupita kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Spika, kuna moja ndiyo inaonyesha kama ni sharti, lakini hizi nyingine zimeonyesha kuwa kama ni kama sifa ya ziada au ya nyongeza kwa muombaji ambaye atakuwa ameomba. Sasa kwa msingi huo, Mheshimiwa Spika,
Hebu hao waliosema ya nyongeza, maana tusije kuwa tunajadili hoja hapa kumbe haipo.
Waliosema ya nyongeza ni sifa ya nyongeza ni nani na nani kwenye hayo matangazo?
Haijatoa maelezo, lakini from the gist ya Mheshimiwa Spika, katika maelezo ukiangalia kuna moja imesema sifa za mwombaji na nyingine tofauti imesema masharti ya jumla ya mwombaji. Sasa hizi ni lugha tofauti. Sasa katika context ya kutafsiri pia kwenye barua nyingine amesema sifa ya mwombaji. Sasa kwa lugha hizi zilizotumika, Mheshimiwa Spika, tunarudi kwenye msingi ule ule kwamba kwa sababu ni mamlaka zimetoa barua hizi na ni za serikali, na jambo hili Mheshimiwa Spika tayari ni moja ya jambo ambalo liko kwenye mjadala wa Tume ya Haki Jinai, na tatu ni kwa sababu vyombo hivi vina mamlaka yake ya kikatiba kwa mujibu wa ibara ya 117 na kwamba sheria nyingine zimetungwa kwa ajili ya kurahisisha mchakato. Nirudi pale pale kama walivyosema Mheshimiwa mawaziri wenzangu kwamba tulirudishe kwa upande wa serikali, tulichukue kwa ajili ya kulifanyia kazi na baada ya hapo tuweze kuendelea na utaratibu huo, lakini tukiwa tumezingatia zaidi mwongozo wa bunge lako tukufu kwamba ni jambo la kulichukulia serious concern. Asante Mheshimiwa Spika.
Toa hoja, hitimisha hoja yako.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuhitimisha hoja yangu. Kwanza nianze kwa kuwashukuru wabunge wenzangu ambao wameunga mkono hii hoja. Kwa kweli nawashukuru sana kwa kuliona hili tatizo. Mheshimiwa Spika, serikali imesema tuiombe ipe muda kuhusu mapendekezo yaliyotolewa na Tume Jinai, lakini mimi nina taarifa hapa ya Tume Jinai na naomba ninukuu. Tume imependekeza swala kupitia mafunzo ya JKT na JKU kwa kujitolea lisiwe kigezo cha msingi cha kujiunga na jeshi la polisi la magereza. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hata tume yenyewe iliyoundwa na Rais imesema hichi kitu kisiwe kigezo cha msingi cha kuajiliwa. Sasa sielewi hoja ya serikali inaposema tuungane na hii tume wakati tume yenyewe inakataa hichi kigezo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, hata katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, hoja ikiwa inahitimishwa huwa haina taarifa. Ndio maana waziri akisimama hapa mbele huwa hatumpi taarifa. Lakini hata hivyo, kwa sababu tunaelekea kufanya maamuzi, labda mheshimiwa anayo taarifa itakayolisaidia bunge kufanya maamuzi. Mheshimiwa Patrobas, kaa Mheshimiwa Mwenisongole, labda anayo taarifa itakayotusaidia kama bunge.
Mheshimiwa Spika, hili ni jambo muhimu na ni sensitive. Tunakubaliana kabisa na hoja na hizi zinazoelezwa ni valid kwa sababu lengo ni kutanua nafasi na fursa kwa ajili ya vijana wa Kitanzania kuweza kupata bila kuwa na masharti yanayowabana. Lakini kama alivyoeleza vizuri Mheshimiwa Spika, Tume ya Haki Jinai imetoa mapendekezo, bado yako kwenye hatua za mchakato. Maanake mapendekezo yanaenda sasa kwenye hatua za kwenda kufanyiwa kazi, na ndicho hichi ambacho tumekisema kwenye bunge lako tukufu kwamba tulichukua upande wa serikali ili michakato katika upande wa serikali itimie, kwa maana ya ile taarifa ya mwisho kufanyiwa kuwa digested ya Tume ya Haki Jinai, lakini pili maangalizo haya yaliyotolewa na waheshimiwa wabunge, ili mwisho wa siku serikali ikija inakuja na position moja kuliko kufanya maamuzi wakati tume imepeleka mapendekezo, lakini pia bunge lio limeshafanya maamuzi. Kwa hiyo ilikuwa ndio concern.
Taarifa ya ziada unayompa ni ipi?
Taarifa niliyoitoa Mheshimiwa Spika ni kwamba alichokisema yeye mwenyewe amesema ana nakala ya taarifa ya Tume ya Haki Jinai ikiwa ni mapendekezo. Sasa mapendekezo maana yake hajafikia mwisho kwenye kufanyiwa maamuzi ambayo yanaenda sasa kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya hatua ambazo zitatakiwa. Sasa maamuzi ya mwisho yatakuwa ni upande wa serikali, ikiwa mojawapo ni concern hii ambayo imeletwa kwenye bunge lako tukufu Mheshimiwa.
Mheshimiwa George Mwenisongole, malizia hoja yako.
Mheshimiwa Spika, asante kwa kunipa nafasi ya kumalizia hoja yangu. Licha ya Tume ya Haki Jinai kupendekeza hichi kigezo kisiwe cha msingi katika kuajiliwa, hata katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 22 kifungu kidogo cha pili inasema wazi kabisa kwamba kitendo chote cha kubagua hakiendi hivyo sawa. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nihitimishe kwa kusema haya. Kwa sababu mchakato wa ajira katika idara ya uhamiaji, jeshi letu la magereza, na TAKUKURU bado haujafika mbali.
Mwanasheria mkuu wa serikali, naona umesimama hoja ikiwa inahitimishwa. Anaenda kinyume na sheria ama
Mheshimiwa Spika, nilikuwa ninaomba asome kwa ukamilifu hilo pendekezo la haki ya tume jinai ili isaidie uamuzi. Asome kwa ukamilifu kipengele anachokisoma.
wewe uko nayo hapo mheshimiwa?
Ndio.
Tusomee wewe kwa ukamilifu, maana yeye amesoma nusu.
Haya. Naomba nisome, inapatikana kwenye ukurasa wa 27. Taasisi za haki jinai, taasisi za haki jinai ziajiri wataalamu. No, sorry. Swala la kupitia mafunzo ya JKT na JKU kwa kujitolea lisiwe kigezo cha msingi cha kujiunga na jeshi la polisi na jeshi la magereza, hasa katika ajira za utaalamu kama vile udaktari na uhandisi, isipokuwa kigezo hicho kinaweza kuwa kigezo cha ziada.
Kinaweza kuwa kigezo cha ziada. Mheshimiwa, malizia hoja yako.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba nimkumbushe tu mwanasheria mkuu wa serikali kwenye taarifa hiyo hiyo ya kijinai kifungu namba cha pili namba 14 inasema utaratibu wa kuajiri askari wa jeshi la magereza na jeshi la polisi kwa kigezo cha kupitia jeshi la kujenga taifa na jeshi la kujenga uchumi kwa kujitolea umelalamikiwa na wadau kuwa umechangia baadhi ya vijana wenye sifa za kujiunga na jeshi la polisi na jeshi kukosa nafasi. Na hivyo tume imependekeza kwamba hicho kigezo kisiwe cha msingi. Ukweli unabaki kuwa ukweli, mwanasheria mkuu. Ili swala ni swala la kibaguzi, na ifike hatua sasa bunge letu lifanye maamuzi kwa manufaa ya vijana. Mheshimiwa, naomba kutoa hoja kwa sababu mchakato wa ajira uliotangazwa na uhamiaji, jeshi la magereza na TAKUKURU bado haujafika mbali. Naomba mchakato huo utangazwe upya. Vijana waliomaliza kidato cha 5, cha 6, cha 4, cha 6 ambao hawajapata nafasi ya kuajiriwa kutokana na hicho kigezo waruhusiwe kuajiriwa, waruhusiwe kuomba kuajiriwa tena, wapate nafasi ya kuomba kuajiriwa na hilo jeshi. Naomba kutoa hoja.
Anasema kijafika mbali wakati ameshamaliza.
Waheshimiwa wabunge, ngoja ngoja. Unajua hizi kanuni pamoja na kwamba tunakaribia mwisho wa maisha ya bunge hili bado tunajifunza. Utaratibu wa waheshimiwa wabunge aliousema hapo mheshimiwa mbunge wetu anapaswa kuleta azimio. Sasa hapo mwisho ndo amelisema anataka bunge liazimie nini. Mheshimiwa mbunge, kama ambavyo niliongoza jana ndio hivyo hivyo, lazima tuongozane kwa mujibu wa kanuni zetu. Bunge kufanya maamuzi kuhusu hoja hii likielekeza kuhusu hizi ajira ambazo tayari ziko kwenye mchakato, itakuwa ni kama kutunga sheria ambayo inaenda nyuma. Kwa hivyo tukifanya maamuzi leo ni kwa ajili ya yale yanayokuja, sio kwa ajili ya haya ambayo tayari yametangazwa. Kwa ili hoja yetu iende vizuri na bunge liweze kuwa limefanya maamuzi na kwa kuzingatia sasa, nataka nimpe picha vizuri ili azimio letu liwe na sura ambayo tunafuata taratibu tulizojiwekea wenyewe. Bunge lilishawahi kutoa ushauri huko nyuma, kwanza kwa wabunge kadhaa ambao waliwahi kuchangia, na michango inapotolewa ya wabunge, serikali ikisimama inasema imechukua hayo mawazo yaliyotolewa na bunge. Kwa hiyo kuanzia 2021 jambo hili limekuwa likizungumziwa.
2021 limezungumzwa na mbunge, 2021 Novemba limezungumzwa na mbunge, Februari 2022 limezungumzwa na kamati kama ushauri kwa serikali, 2023 limezungumzwa na mbunge kama ushauri kwa serikali, 2023 Aprili tarehe 9 2024 Februari hili limezungumzwa kuhusu, sio kuhusu ajira, lakini kuhusu vijana kwamba wote waende JKT, yani mazingira yawekwe vizuri kule, kwa maana ya majengo yaongezeke na vitu kama hivyo, ili vijana wote waende. Sasa ili maamuzi yetu yawe yamekaa vizuri kwa kuzingatia ushauri ambao tumeshautoa huko nyuma na hatukufanya maamuzi, ndio maana ni ngumu kuifuatilia serikali kwamba mmefikia wapi. Sasa pamoja na kwamba Tume ya Haki Jinai inaendelea na kazi yake. Kazi ya haki jinai sio shughuli ya mahakama, ni shughuli ya kiserikali, na ndio maana Mheshimiwa Rais ndio aliyeunda ile tume. Kufanya kazi kwa ile tume hakulizuii bunge kufanya kazi yake. Sasa Mheshimiwa mbunge, na kuongoza kwa maana ya kwamba ulete sasa azimio la kufanya maamuzi hapa. Hatuwezi kufanya maamuzi kama bunge juu ya ajira ambazo tayari zimeshatangazwa. Itakuwa ni kufanya maamuzi ambayo yanarudi nyuma. Tunaweza kufanya maamuzi yanayorudi nyuma katika mazingira fulani, lakini kwa muda wetu wa leo siwezi kutoa sasa mhadhara mrefu kwamba tunaweza kutengeneza sheria za namna hiyo, lakini kwenye hili inaweza ikatupa ugumu kidogo kurejea nyuma kwamba waache huu mchakato. Isipokuwa kwa michakato inayokuja tunaweza sasa kufanya maamuzi kama bunge, halafu hayo maamuzi yataenda huko sasa yakaambatane, wakati serikali inajaribu kuyafanyia kazi hilo azimio, watakuwa sasa wanatazama tume imesema nini na wao wanajipanga vipi. Muktadha ni huo, kwa sababu pia bunge haliwezi kufanya maamuzi leo kwamba serikali ipeleke watu wote JKT. Kwa nini? Kwa sababu inategemea uwezo wa kifedha na uwezeshaji wa jeshi ambalo linaendesha mafunzo hayo. Hayo maamuzi pia hatuwezi kufanya. Tunayoweza kufanya ni yale ambayo hayatamwathiri mwananchi ambaye hajapata kwenda kule kwa sababu jeshi halina uwezo wa kushika wa kupokea watu wote. Sasa azimio lako linatakiwa kuwa la jumla kwa sura hiyo kwamba kigezo hiki huko mbele serikali ikiondoe ama iweke kama cha ziada kwa pale ambapo wanaona kuna umuhimu. Kwa nini waheshimiwa wabunge, pamoja na umuhimu wa michango iliyotolewa na serikali, kipindi fulani kulikuwa hakuna mafunzo ya JKT. Taasisi hizi zilikuwa bado zinaajiri na zilikuwa zikishaajiri ndio zinapeleka watu JKT. Kwa hiyo kwenye hilo bunge likifanya maamuzi, hakuna mahali ambapo serikali mtasema kuna kugongana mahali, hakuna kugongana. Kama serikali iliweza kufanya hizo ajira kipindi ambacho hatukuwa tunaenda jeshini, inayo uwezo wa kuajiri saa hizi, na wale ukishawaajiri ndio uwapeleke kule jeshini wakapate hayo mafunzo unayoyahitaji. Kwa hivyo mheshimiwa, kwa haya maelezo sasa tuletee azimio lako. Kama kuna mahali litakuwa limepelea, mimi nitakujazia, alafu tutafanya maamuzi kama bunge.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Naomba bunge lako tukufu liazimie kwamba kigezo hiki cha kuwataka vijana wanaotaka nafasi kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama wawe na kigezo cha kupitia JKT kiondolewe.
Waheshimiwa wabunge, nadhani mmeielewa hoja. Mmeelewa hoja. Msije mkaanza mbona tena. Hatutarajii kwa maelezo haya nikishawahoji hapa upande wa serikali, hatutatarajia matangazo ya ajira kwenye ajira hizi na zinginewe ziwe na hicho kigezo. Kwa nini? Kwa sababu sina uwezo wa kupeleka watu wote.
Taarifa.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa mwongozo huo ulioutoa, ningemwomba Mheshimiwa mbunge arekebishe isiwe kiondolewe bali kisiwe cha lazima. Yaani isiwe kigezo cha lazima. Mheshimiwa Spika, kwa ninavyoelewa Kiswahili hiki kwamba kikiondolewa maana yake kwenye vigezo vyote kisiwe kinaonekana, haitakuwa sawa. Badala yake aweke neno kigezo cha vijana kupitia JKT kisiwe kigezo cha lazima. Inaweza ikawa sifa ya nyongeza ama inaweza isiwepo, lakini tusiweke kwenye sharti kwamba hili lisiwepo.
Tukisema kisiwe cha lazima alafu kikawekwa kwamba ni cha ziada, maana yake wataangalia hawa wote alafu watamtafuta mwenye nacho. Kwenye hili tunataka tu twende vizuri. Hata tukisema kisiwe cha lazima, wao wanajua. Nadhani yale maelezo yaliyotumiwa na Tume ya Haki Jinai, yale ya kusema kwenye hizi kazi fulani, kwenye kazi fulani. Sasa sisi kwa sababu tunaweka azimio kwa muktadha wa ajira hizi ambazo zimetangazwa, hizo zingine za kutaka mtu lazima anaenda kupigana sijui huko frontline, wewe unamjua nani ukamweke? Sisi kipindi chetu, ngoja nieleze vizuri sana. Sisi kipindi tumemaliza chuo, wako watu wameenda kuajiliwa uhamiaji, walipita JKT lini? Na mimi nimesoma nao. Hawajapita huko, manake uwezo wa kuajiriwa wanao. Wale unaotaka lazima wapite, we wachukue wapeleke. Kuna shida gani hapo?
Mheshimiwa Spika, mimi nakuelewa vizuri kabisa na naliomba bunge lako tukufu kwa heshima zote, itakuwa ni makosa sana bunge ili kuweka sheria inayokataza mtu aliyepita JKT kuajiriwa. Yaani kwamba kwenye tusikilizane, ndo maana kuna hoja mezani. Mheshimiwa Spika, tusikilizane, ndo maana tuna hoja iko mezani. Naombeni tusikilizane, ndo maana na mimi nawasikiliza. Iko hivi, Mheshimiwa Spika, utaratibu mzuri ni kuweka kisiwe kigezo cha lazima. Tutakuwa tumeshakidhi kwamba wakitaka ambaye ameenda JKT wapate, wakitaka ambaye hajaenda JKT wapate. Sheria inapaswa kuwa wazi namna hiyo. Lakini tukiclose tutakuwa tunaenda kwenye extreme nyingine, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, ni kwa muktadha upi anakuwa amekataliwa ambaye amepita JKT?
Ninaosemea ni pale tutakaposema kwenye matangazo yeyote kigezo cha JKT kisiwepo,
Wewe ungependa kiwepo kwenye yepi ili tutenganishe kwenye azimio letu?
kiondolewe. Mimi ningependa vile walivyoweka Tume ya Haki Jinai kwamba kwenye maeneo ambayo yanahitaji utaalamu sio lazima mtu awe vile, kigezo si lazima kuwepo. Lakini kwenye maeneo ambayo yanahitaji mtu ambaye ameenda JKT tusiwabane vyombo kutumia hivyo. Na ameiongea vizuri Mheshimiwa Pina pale. Tusiwabane vyombo vyetu.
Waheshimiwa wabunge, humu ndani kuna mwanajeshi humu ndani. Ngoja, yupo. Kaa Mheshimiwa Mwigulu, kaa. Ehe. Mwanajeshi unapoanza mafunzo kule jeshini, si unaanza kama yale ya JKT taratibu? Aya, tusaidie mwanajeshi ndio tuelewane vizuri. Ama ukiwa tu
Mheshimiwa Spika, hiki kigezo ambacho vyombo vya ulinzi vinaweka kina sababu zake nyingi sana huko ndani. Moja, naomba muwe watulivu sasa. Mimi ndio mwanajeshi mwenyewe niliombwa kutoka huko.
haya jamani.
Mimi ndio mwanajeshi ambaye nimeombwa na bunge.
Haya, twende.
Naomba niwaeleze swala, twende taratibu, mtaelewa.
Twende tu taratibu, tutafika mahali pazuri.
Swala la kigezo kile kuwekwa kwenye vyombo, maana yake kuna eneo ambalo litakuwa limepunguza ule urasimu wa ukaguzi wa wale vijana kwenda kujiunga na vile vyombo, kwa sababu tayari walishapita kwenye chombo ambacho kimeaminiwa na vyombo vile kama sehemu ya familia ile. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, alitoa mzungumzaji ambaye ni waziri wa ulinzi mstaafu pale kwamba ukiwa na mguu flat kwa kule jeshini kwa
Sasa hayo jamani, hayo tutakuwa tunarefusha mjadala.
Mheshimiwa Spika, ushauri.
Miguu flat, no flat, huyo ni mwanajeshi.
ndio.
Miguu flat ana shida gani kwenye uhamiaji? Mbona flat wako kibao?
Kumbuka Mheshimiwa Spika, naomba turekebishe vizuri lugha yetu.
Na tunawaona kila siku.
Vyombo ambavyo bunge lako tukufu
Usiende kwenye flat kwa sababu kule sidhani kama anayeenda JKT sawa. Yani mnataka kuweka mazingira fulani hivi, yani kwamba hivi vyombo vimetengwa kwa ajili ya waenda JKT. Je, huyo ambaye hakwenda hivyo vyombo havina wanasheria huko mheshimiwa?
Havina wanasheria, hebu tusaidiane vizuri.
Mheshimiwa Spika, naomba kidogo tu nisikilize.
Havina.
Bunge lako
Ngoja kwanza ili tuende na wewe vizuri. Na mimi nitaka kwenda jeshi, nilishia njiani.
ndio.
Mheshimiwa, tusaidie.
Ndio.
Wewe ulienda jeshi ukiwa na miaka mingapi? Samahani. Ulikuwa na miaka mingapi ulipoenda jeshi?
Mwaka 85 ndio nimejiunga na Jeshi la Kujenga Taifa.
Ehe, ulisoma ukiwa jeshini. Yaani umesomeshwa ukiwa umeshaenda jeshini.
Ndio. Ndio.
Wako waliosoma ambao wameenda jeshini baada ya kusoma.
Ni sahihi kabisa.
Unawajua? Wale walienda JKT saa ngapi?
Ninachotaka kwanza ni tafsiri vizuri na waheshimiwa wabunge muelewe. Mheshimiwa Spika.
Tafsiri kwa muktadha wa ajira, usitafsiri kwa muktadha kwamba kila mtu atakuwa mwanajeshi.
Sawa sawa.
Mwanajeshi inajulikana kabisa, ndio maana nimekusimamisha. Lakini sio kila aliyeenda JKT atakuwa mwanajeshi.
Nataka nitafsiri kidogo.
Ajira hizi zingine hazihitaji hicho.
Mheshimiwa, nataka nifafanue kidogo.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, taarifa.
Subiri kidogo. Waheshimiwa, nataka nitafsiri kidogo.
Haya, tumsikilize mwanajeshi baada ya huo ufafanuzi niliotoa.
Hebu nisikilizeni kidogo.
Tusikilizane. Ehe, endelea mheshimiwa.
Bunge lako tukufu, toka nimefika hapa bunge lako tukufu limebadili sheria mbalimbali, kuchukua vyombo kadhaa kuvibadili kuwa kwenye sura ya jeshi.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mojawapo ni uhamiaji, mojawapo ni jeshi la ambalo linasimamia maliasili, mojawapo ni magereza kuliongezea nguvu kuwa jeshi kamili. Jeshi baraza ni, amini bunge hili hili ndio limepitisha hiyo sheria. Kwa hiyo wale sio raia, wale ni wanajeshi kutokana na majukumu wanayokwenda kuyafanya ya kimkakati yanayolenga usalama wa nchi. Kwa hiyo ninaomba msije mkapoteza sifa ya majeshi haya kwa maana ya ile sheria ambayo imetungwa. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba ibaki kama sifa ya ziada ili vyombo viweze kutumia nafasi hiyo kwenye kupata watu walio sahihi.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Sifa ya ziada.
Haya,
Taarifa. Taarifa.
sheria tusikilizane na wanabunge tusikilizane. Mheshimiwa Kirumbe.
Mheshimiwa Spika, hoja hapa iliyokuwa inaweza ikatusaidia kutoka hapo ni kwamba mtu akiwa ametoka JKT anataka kuajiriwa jeshini, ni kipi ambacho jeshi kitasema mizali huyu alikusha toka JKT basi anakwenda moja kwa moja? Hakuna zoezi la kumwingiza mtu katika jeshi hata kama ametoka alipita JKT, linaanza hatua moja mpaka nyingine. Kwa hiyo naunga mkono hoja ya kwamba kigezo hichi kiondolewe.
Mheshimiwa Spika, taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mwigulu, umeshaongea mara nyingi sana. Sina hakika unataka kutupeleka.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Sasa sijajua taarifa anapewa nani. Mheshimiwa Mwigulu, mara yako ya mwisho kuzungumza, tunafanya maamuzi sasa.
Mheshimiwa Spika, najua sisi ni wawakilishi wa wananchi, na mara zote tunapoona vijana wamekosa nafasi inaleta hisia, inaleta mwamko. Lakini mimi ningeomba Mheshimiwa Spika, hili jambo tunaloongelea ni la vyombo vya ulinzi na usalama. Tusifanye kabisa kwa hisia. Mimi naendelea tu kusisitiza hili. Tuna huo wajibu.
Mheshimiwa, nisaidie jambo moja.
Taarifa.
Kuna shida gani aliyeajiriwa na TAKUKURU kupelekwa jeshini, kupelekwa JKT? Kuna changamoto yoyote hapo?
Mimi Mheshimiwa Spika, mimi nakubaliana raia kabisa aliyeajiriwa na TAKUKURU kupelekwa JKT. Ninachopinga ni kuondoa kabisa kabisa kigezo kile.
Hayo maneno ya kuondoa kabisa kabisa ni nani ameyaweka mheshimiwa?
Azimio linasema kigezo hicho kiondolewe.
Bunge limeshahojiwa au mimi nimeanza kuongea kwa sababu zipi mheshimiwa?
Kama utatuongoza kigezo hicho kiendelee kuwepo kama sharti la ziada, tunakubaliana nacho.
Waheshimiwa wabunge, kwanza niseme wazi. Nadhani watu mnaweza kuwa hamjapata picha ya changamoto ya hii hoja. Waheshimiwa wabunge, mjadala umeshakuwa mrefu, lazima tufanye maamuzi. Haya matabu niko nayo hapa mbele ni ya taarifa za humu ndani zinazohusu hoja hii. Serikali ilishasikia hoja hii tangu 2021, 2022, 2023, 2024. Ni muda ambao serikali kama ingetaka, kwa sababu kamati ya bunge ya wakati huo ilikuwa imeungana na utawala na TAMISEMI ilishasema Ilitoa ushauri kwa serikali. Kamati nyingine imekuja imeweka ule ushauri kwa sura nyingine, haijaenda kwenye ajira, imesema serikali itazame namna ya kuweka wigo mpana ili kila anayetaka kwenda JKT aende, ama sio kila anayetaka, lakini alazimike kwenda, ili baadaye kigezo hiki kinapomkuta serikali iwe tayari ilishampa fursa. Sasa uwezo wa serikali kuwapa fursa vijana wote wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 kwenda JKT haupo. Kwa kuwa uwezo huo haupo, sasa wanaokwenda huko ni a select few. Hawa wanaobaki ambao na wao wangetamani kwenda JKT wanakosa nafasi kwanza ya kwenda JKT. Ya pili, wanakosa nafasi ya ajira kwa kuwa walikosa nafasi ya kwenda JKT. Sasa wewe unawekaje mazingira ya huyu mtu kupata kitu kinaitwa double jeopardy wakati sio yeye amesababisha? Yeye angependa kwenda kwa sababu hiyo. Kwa sababu hiyo ushauri bunge lilishatoa kwa hiyo miaka 3 mfululizo, na mwaka huu imetoa tena, nadhani ushauri ambao hata sisi tunaelewa. Serikali haina uwezo wa kujenga miundombinu yote saizi ya kuwapata vijana wote. Hili mpaka hilo litakapokamilika ndipo ambapo tutaweza kuweka utekelezaji huu wa haya ambayo ni ya muhimu sana mlivyoyazungumza serikali. Ni ya muhimu kwa kweli. Lakini ukimnyima huyu kijana fursa mara mbili umemuonea. Sasa nimetumia neno umemuonea na sijatumia neno ubaguzi. Kwa nini? Kwa sababu nafahamu neno ubaguzi ni zito, linaenda na mambo mengi. Ndio yale ambayo upande wa serikali mengine mlikuwa mnaeleza kwamba hivi ni vigezo ambavyo ni vya kawaida kwa upande wa vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo hoja ya ubaguzi haipo, lakini hoja ya uonevu ipo. Hoja ya ubaguzi haipo, lakini ipo hoja ya uonevu. Kipindi hiki ambacho serikali inajipanga kwanza kwa ajili ya kwanza kupeleka vijana wote JKT, cha pili inajipanga na mipango mizuri kabisa, na bunge linaendelea kushauri namna ya kupanua hizi fursa za ajira. Kipindi hiki serikali haiwezi kutumia kigezo hicho. Haiwezi kutumia kigezo hicho. Sasa hata ukitaka kutumia maneno ya kwamba hiki kitakuwa cha ziada, tuviache vile vyombo, kwa sababu huo uziada ndio maana huwa mtu unapoomba kazi unapeleka vyeti vyote ulivyo navyo. Vingine wataangalia ufaulu wako darasani, vingine hawataangalia ufaulu, wataangalia tabia. Hivyo ndio hivyo vya ziada vyote huwa viandikwagi. Sasa sisi tukiweka mazingira kwamba kitaandikwa lakini kitakuwa ni cha ziada, manake tayari umemnyima huyo ambaye hakwenda huko. Kwa hiyo yale mengine tuachane nayo, yaende na hizo flat shoes, yaende na nini na flat sijui nini, flat feet sijui foot, ama urefu ufupi, hayo yote yalishazungumzwa humu ndani. Hayo mkaendelee nayo kwa utaratibu wenu, lakini kwa zile ajira ambazo zimeletwa kama hoja hapa ndani, kumnyima huyu mtoto fursa kwa sababu hajapita JKT, anakuwa ameonewa. Sasa kwa sababu imeletwa kama hoja na serikali ilishashauriwa na serikali imetueleza hapa kwamba inaendelea na utaratibu wa kufanyia kazi maoni ya Tume ya Haki Jinai. Sasa basi, kwa sababu mheshimiwa mbunge maneno aliyotumia imeonekana kama serikali inaona da, sasa hapa tunaazimia jambo gani? Maazimio yakishaazimiwa na bunge, serikali mnapoenda kuyafanyia kazi, si huwa tunaletewa taarifa hapa ndani? Kwa hiyo inawapa nyinyi nafasi ya kwenda kusema bunge limeamua hivi, haki jinai imesema hivi, tuyachakate haya, tunafikia mwisho upi? Kwa hiyo hakuna hoja ya kuwa na wasiwasi kwenye jambo hili. Kwanza zile ajira zilizotangazwa zinaondoka kwenye hii hoja. Kwa hiyo zile zinaendelea na utaratibu, lakini ajira zinazofuata zisimuonee Mtanzania yeyote. Kwa hivyo kipindi hiki ambacho serikali inajipanga, azimio la bunge ambalo nitaenda kuwahoji muda si mrefu, kipindi ambacho serikali inajipanga kwa ajili ya kuhakikisha wale vijana wote wanaostahili kwenda JKT wanakwenda, Kigezo hiki cha kijana kupita JKT kama kigezo cha yeye kuajiriwa huko. Huyu kijana aajiriwe alafu apelekwe huko JKT. Inatoa uwanja mpana na inatoa haki kwa kila kijana kushiriki katika mchakato wa ajira, kwa sababu hata ajira hawatapata wote. Hao watakaopata wenye vigezo wapewe nafasi. Kwa hivyo muktadha huo nadhani umeeleweka vizuri. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, nadhani tumeelewana ili tusije kuwa sasa kwa sababu na mimi mwenyewe sijaandika hapa mbele.
Isomeke na JKU, Mheshimiwa Spika, na JKU, JKT na JKU.
Isomeke JKT na JKU. Ni kweli, lakini sasa JKU kwa sababu hapo itabidi nianze kupitia vifungu vya katiba hapa ili tusije tukawa tumefanya jambo ambalo kidogo ndivyo sivyo. Bunge lisije likawa limefanya maamuzi ambayo yanapaswa kuamuliwa na Baraza la Wawakilishi. Sitaki kuweka hayo mazingira.
Okay.
Naona nataka kusaidiwa lugha na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Spika, kwa muktadha huu ulioeleza na kwa kuzingatia matangazo yaliyotolewa na vyombo vyetu vya usalama, na kwa sababu vyombo hivi hasa vinavyohusu mambo ya ndani ukiondoa magereza vinagusa pande mbili za muungano, huwa mara nyingi tusema JKT au JKU. Kwa hiyo alosema nadhani yuko sahihi kwa maana ya ajira kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Sasa kwa sababu hili azimio litakuwa la jumla na magereza umesema polisi ndio
Jeshi la Polisi ni la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda mpaka upande wa pili wa muungano. Immigration kadhalika inakwenda mpaka upande wa pili wa muungano.
uhamiaji, magereza.
Magereza kule ni chuo cha mafunzo, huku ni jeshi la magereza. Fire ni ya upande mmoja, kila mmoja ana utaratibu wake.
Sawa. Mimi nafikiri kwa sababu tunataka kuliweka la jumla, kwa kweli na wengine watajikuta humo, ama pengine tusitaje neno JKT. Tutaje neno gani? Tuseme mafunzo kwa JKT, JKU ingie. Haya, maana sitaki kulipeleka bunge kufanya maamuzi ambayo tusije tukawa tunapoka madaraka ya mahali kwingine. Sawa, waheshimiwa bunge, kwa hiyo maneno yawekwe vizuri. Yawekwe vizuri hapa. Nakumbushwa hapa jamani, ajira nakumbushwa ajira sio swala la muungano, lakini ajira kwenye vyombo. Nadhani kuna Mheshimiwa Waziri, ajira kwenye vyombo si ni swala la muungano? Ajira kama ajira sio swala la muungano, lakini ajira kwenye vyombo si ni swala la muungano? Si huwa ajira kule wanaajiriwa wote wa pande mbili? Hebu tusaidiane waheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ajira kwenye vyombo vinavyogusa muungano ni vile viwili kama nilivyovitaja. Vyombo viko vitatu, kwa maana ya jeshi la wananchi, jeshi la polisi, uhamiaji. Magereza na fire sio sehemu ya ajira za muungano. Nashukuru Mheshimiwa.
Haya, waheshimiwa wabunge, kigezo cha kupitia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa na Jeshi la Kujenga Uchumi kisiwe kigezo nini? Kiswahili. Kisiwe kigezo cha lazima, cha msingi. Kisiwe kigezo. Haya jamani. Haya waheshimiwa wabunge, nadhani muktadha umeeleweka kwa sababu nilikuwa sijaandika hapa, kwa hiyo ningewasomea, lakini maneno yale ambayo yalikuwa yanaleta ukakasi hayatakuwepo, na nafikiri ili jambo liwe limeenda vizuri, Wasaidizi watanisaidia kuiweka vizuri, alafu nitawasomea namna inavyosomeka. Lakini kwa maana ya hoja, wacha ni wahoji ili tuifunge, alafu baadaye nitawasomea kitasomeka namna gani. Waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya Mheshimiwa George Mwenisongole baada ya haya marekebisho na hilo azimio waseme ndio. Wasioafiki waseme sio.
Sio.
Nani ameweka huyo mic? Haya, hairuhusiwi kusema kwenye mic. Waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa George Mwenisongole pamoja na marekebisho kwenye azimio waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Mmoja. Haya, walioafiki wameshinda, aliyesema sio ni mmoja. Asante sana. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Sasa nitumie fursa hii kukamilisha jambo moja, halafu tutahitimisha. Jambo lenyewe linahusu hoja ambayo nilisema nitaisoma ili wote tuwe tumeelewa maamuzi, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, japokuwa nitasema baadaye kwa kuwa ameshasema kwenye taarifa hili azimio ambalo limepitishwa leo na Bunge. Kwa hivyo taarifa zetu rasmi za Bunge kuhusu azimio hili ili zikae sawa litakuwa linasomeka kwa namna hii. Kwa kuwa Jeshi la Kujenga Taifa na Jeshi la Kujenga Uchumi hayana uwezo wa kumudu kuwapokea na kuwafundisha vijana wote wanaohitimu kidato cha 4 na cha 6, na kwa kuwa upo uwezekano wa vyombo vya ulinzi na usalama kuwapeleka JKT na JKU vijana watakaokuwa wameajiriwa kwa kukidhi masharti ya msingi ya ajira husika, na kwa kuwa wapo vijana wenye sifa, uwezo na wanaoweza kutimiza masharti ya ajira kwenye vyombo vya ulinzi na usalama isipokuwa sharti la kupitia mafunzo ya JKT na JKU. Sasa basi, Bunge linaazimia kwamba vijana wote wapewe fursa sawa katika ajira pale ambapo wanakuwa wametimiza masharti mengine yote yanayohusika na nafasi ya ajira husika isipokuwa cheti cha JKT na JKU hadi pale ambapo serikali itakapokuwa na uwezo wa kuwapokea na kuwapa mafunzo ya JKT na JKU vijana wote wanaohitimu kidato cha 4 na cha 6. Asanteni sana.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches as unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.